Mtumishi wa Mungu na kaka huyu anasema ameota anafanya mapenzi na kuanzia hapo anaumwa kichwa na kichwa chake anaona kama anachanganyikiwa.
Kichwa, yani kichwa kinauma.
Ndio.
Uliota tu ndoto hiyo, baada ya kuamka kichwa kinauma.
Ndio. Kinaumwa na mambo yangu katika biashara zangu, na nilikuwa nimeahidiwa vitu navyo vinaharibika.
Naomba yale maji ya upako. Sogea, maana vitu ulivyoahidiwa vimeishia njiani.
Ndio.
Sikiliza ndugu zangu, hakuna mazoea. Yaani katika maeneo ya kiroho hakuna kitu kidogo. Hakunaga kitu kidogo.
Amen.
Katika ndoto hakuna kitu kidogo. Katika ndoto, tukio lolote la kwenye ndoto, kitambaa kama hichi kwa nje ni kidogo, ni cha kawaida, lakini kikiwa katika ulimwengu wa roho ni tukio kubwa mno. Maji kama haya kwa nje ni ya kawaida, lakini yakiwa katika ulimwengu wa roho ni tukio kubwa la ajabu linalotisha. Hivi naongea na watu mnanielewa?
Amen.
Kwa hakunaga kitu kidogo hata siku moja. Kile kitu unachosema ni kidogo, hicho ndicho kinachowarudisha watu nyuma. Yaani washangaa unarudi nyuma, unarudi nyuma, unaona ni kidogo. Baada ya hivyo unashangaa mambo hayaendi, mambo hayaendi. Na kuna kitu kikubwa sana, kuna baraka kubwa sana ilikuwa mbele, ila ilifyonzwa na hayo mapepo. Kuna wengine ni ataki kama ya shambulizi la kumwangamiza mtu, lakini wengine ni kufunikwa giza, kwamba apigwe giza asionekane. Sasa ninapoomba kuna kitu kitatokea na mtarudi hapa kushuhudia, ili uamini, ujue kwamba tukio hilo lilikuwa sio dogo.
Amen.
Kuna kitu ambacho kitatokea, kuna kitu kitavuliwa, alafu hilo pepo litapigwa kule, alafu wataachia.
Amen.
Kuna vitu vitaachiliwa, na baada ya kuachiliwa utarudi hapa na ushuhuda wa ajabu sana.
Amen.
Nyosha mikono yako juu kwa Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, come out in Jesus name.
Amen.
Funguka Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shika tumbo lake kwa Yesu Kristo. Piga piga tumbo lake kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka Yesu Kristo. Baba, ninawafungua wote kwa damu ya Yesu Kristo.